Mpenzi mtazamaji wa TBConline, na kualika katika mahojiano maalum pamoja na katibu wa Baraza la Maaskofu TEC, Dr. na Padre Charles Kitima, ili aweze kutupa ufafanuzi zaidi juu ya mapadre ambao wanafanya kazi mbalimbali katika jamii, lakini wakati mwingine mapadre hawa basi wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, aidha za umma au taasisi binafsi. Jina langu ni Emmanuel Samuel, karibu uungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla hatujaendelea, pengine ujitambulishe kwa watazamaji wanaofuatilia TBConline, kwa sababu pengine kuna ambao hawakufahamu kwa cheo chako, lakini pia kwa huduma yako unayofanya.
Mimi naitwa Padre Charles Kitima, ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na niko hapa kama katibu na kutoa ufafanuzi kama maswali ambayo wewe mtangazaji wa kutoka TBC umefika kutafuta ufafanuzi. Niko tayari kuanza mahojiano na wewe. Karibu sana.
Asante sana Padre. Basi moja kwa moja tuende kwenye mada yetu. Unalizungumziaje padri kuwa mtumishi wa umma ama kwenye taasisi zile nyeti kama askari? Sheria zinasema nini katika swala hilo?
Kwanza kabisa lazima tukubali kwamba padri ni mtumishi wa Kanisa Katoliki aliyefanya maamuzi kwa hiari yake kuwa mtumishi wa Kanisa Katoliki katika maswala yanayohusu huduma ya kipadri. Tukiwa tunafuata mafundisho ya Kanisa Katoliki, tusema huyu amewekwa rasmi kwa kushughulika na yale maswala ya kiroho yanavyotolewa na Kanisa Katoliki. Kwa hivi anapowekwa rasmi, kwa hivyo amechukua majukumu ya kiroho na shughuli anazozifanya lazima ziwe za kipadri. Katika utaratibu wa Kanisa Katoliki tangu mwanzo Yesu alipowaweka rasmi hawa kundi maalum la kutoa huduma za kikuhani, za kipadri, za kiroho kadiri ya Kanisa Katoliki, aliweka pia utaratibu namna gani kuwe na mipaka ya mtu anayeamua kuwa padri katika kushiriki katika shughuli zingine za kijamii, hata kama ni nzuri kiasi gani. Kwa hivi katika Kanisa Katoliki tangu mwanzo kumekuwa na sheria ambazo hazipingani na sheria zingine za kibinadamu ambazo za kijamii zinazohusu mtu kutumia haki zake za msingi. Kila binadamu kwa mujibu wa utu wake ana haki zake za msingi kushiriki katika kutoa huduma kwa jamii na vile vile kufikia hatima ya vipaji vyake alivyo navyo. Hilo lazima tujue, hiyo ni haki ya msingi ambayo mtu anayo kwa sababu ya ubinadamu wake. Lakini anapochukua jukumu la upadri, anajitangaza kwamba yeye yuko kwa ajili ya yale ya kiroho kadiri ya Kanisa Katoliki tu, na hivi mambo mengine yote ya lazima yawe kwenye utaratibu huo. Kwa hivi kadiri ya sheria za kanisa, kitabu cha tatu cha sheria za Kanisa Katoliki, ukienda katika kanuni ya sheria ya 273 hadi 289 unakuta yale majukumu ya kipadri yanavyowekwa, haki zake zikoje na wajibu zake zikoje, zimewekwa katika hicho kitabu cha tatu, hasa kwenye hizi sheria zilizowekwa. Sheria ya kanuni 285 ya sheria za kanisa kwa kitabu chetu tulichonacho kwa sasa cha mwaka 1983 kilivyorekebishwa, inaweka bayana kwamba padri hawezi kufanya kazi zinazohusu kutumikia na kufanya maamuzi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya serikali. Wanasema ku exercise civil authority, ku exercise, yani kufanya kazi za mamlaka za kiserikali. Na kazi za mamlaka ya kiserikali, tuchukue mfano tu kwamba mfano ukishakuwa mtendaji kwenye serikali, serikali ina enforce, inasimamia sheria, inasimamia sera. Hiyo inamaanisha kwamba huwezi kuwa msemaji na mwakilishi wa serikali ukiwa padri na wakati ule ule ukawa mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo ukitaka kufanya huko au kanisa likaona kuna umuhimu wa wewe kufanya hiyo shughuli kule, Na ukaomba na ukaombwa na jamii, basi inabidi uombe kuacha kwanza hizi shughuli za huku za kipadri, ili usimame kwanza hizo shughuli ili ukafanye zile za kiraia.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.
Sasa unapokuja katika shughuli zingine ambazo zinaonekana ni za kiraia lakini na hazifanywi moja kwa moja na mapadri, hizo tunaziona kwamba ni shughuli za kichungaji za kawaida. Kwa mfano, unaweza kaenda katika majukumu ya kulea watu katika haki za binadamu, kuwapa watu elimu juu ya haki za binadamu, kuwapa watu elimu juu ya maendeleo, kujiendeleza, kuwapa watu elimu juu ya kulinda na kutetea wanyonge kwa namna moja nyingine, kulea taasisi ambazo zinahitaji kutumikia watu, kuweka tunu za utu katika mifumo ya kijamii. Hiyo sasa inakuwa inahusishwa na jukumu lako la kuwa mwalimu na mfundishaji kadiri ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo kuna mafundisho ya Kanisa Katoliki yanayolenga mtu afanye hizo shughuli. Kwa hiyo unapojihusisha tuseme kutoa elimu ya uraia, watu wapate kupiga kura kwa mfano, hapo unatumia mafundisho na utaratibu wa Kanisa Katoliki namna ya kutoa yale mafundisho ya elimu ya mpiga kura, elimu ya kiuraia, ili kufanya watu wapate haki yao ya msingi ya kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ya kidunia, lakini anaifanya kwa kuzingatia mwelekeo wa Kanisa Katoliki, si kwa kuwakilisha chama cha siasa wala si kwa kuwakilisha serikali. Yeye anafanya kuwakilisha kanisa na anaifanya kwa sababu ni wajibu wa kulea watu. Inapokuja katika masuala ya kuwa labda kwenye vikosi maalum ambavyo vinashughulika na ulinzi na usalama wa watu na nchi, hapo inabidi akumbuke kwamba kanisa lina jukumu moja tu kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo taasisi ni kuwasindikiza wale wanaotoa hiyo huduma ya ulinzi na usalama katika nchi, wafanye hivyo wakizingatia haki msingi za binadamu, na vile vile awe tayari kuwasaidia kiroho. Bado hawa watu wanaofanya hizo shughuli wanahitaji huduma za kiroho wakati wakitimiza majukumu yao. Kwa hivi sisi tuna mapadri wanaofanya uchungaji kati ya majeshi, kati ya magereza, kati ya majeshi ya polisi na vikosi vingine vyote vinavyohusika na ulinzi na usalama wa watu na wa nchi. Kwa hivyo kuna mapadri wanaitwa machaplain. Hao wapo, japokuwa Tanzania unaweza usione sana, lakini ukienda mpaka nchi kama Kenya wanapaka na askofu anayewasimamia. Nchi kama Marekani wanapaka na askofu. Mapadi wanapoenda vitani wanapata huduma za kiroho, wanahitaji ibada takatifu ya misa, wanahitaji masakramenti, wanahitaji kujifunza neno la Mungu, wanahitaji kusali, wanahitaji kufarijiwa, wanahitaji kupewa moyo. Lakini hiyo haina maana kwamba padri na yeye anakuwa ni mpiganaji. Hapana, anakuwa kati ya wapiganaji kuwapa huduma za kiroho, kwa sababu vita katika nchi kwa mfano inapopiganwa ni kuokoa uhai wa watu na kulinda mipaka. Vita sio lengo lake ni kwenda kuua watu, hapana, ni kujikinga dhidi ya maadui. Sasa wakiwa kwenye hilo zoezi kwa mbinu zao za kijeshi, sisi padri haendi kwa shughuli hizo na wala hawafundishi hayo. Yeye anachowasaidia ni kiroho. Unahitaji nini? Naomba uniungamishe, naomba nikasali, naomba nikafanye hivi. Basi padri anakuwa kule na wako kwenye mazingira ambayo hawana nafasi ya kuja kushiriki huduma za kiroho huku raiani. Huduma zile za kiroho ziko kule waliko vitani, au wako kwenye mafunzo maalum, au wako kwenye vikosi maalum. Basi hapo ndio nakuta yule padri yuko kule kwa huduma za kiroho tu. Hiyo ina maana gani? Padri huyu pia anapokuwa kwenye mazingira kama ya vita, ina maana lazima na yeye awe na uzoefu wa kijeshi. Kwa hiyo kufanya yale mazoezi, namna ya kujikinga na maadui, namna ya kukwepa maadui na kadhalika na kadhalika, yale mazoezi lazima yafanye na hayaathiri kwa namna yoyote ile upadri wake. Na ndio maana utakuta na wenyewe wanapandishwa vyeo vya kijeshi. Kuna wengine kabisa wana vyeo vikubwa. Kwa vile Tanzania tujue ukiona hii kitu ndio unashangaa, lakini ukienda hapa Kenya wapo. Kama sasa hivi unaona majeshi ya Kenya yako Somalia, wako mapadi kule wanawasindikiza huko. Na mapadi wengi wanafia vitani pia. Kwa sababu kazi zao ni kuandamana na au maaskari ambao ni waumini wake.
Na hii sio kwa kanisa Katoliki tu, madhehebu mengine pia yapeleka watumishi wa kiroho kuwasaidia wanajeshi na walinzi wa vyombo vya usalama.
Hili swala haliwezi kuwa na athari yoyote katika utoaji wa huduma ya upatanisho, maana yake sakramenti ya kitubio. Hili likoje labda?
Sakramenti ya kitubio, kati ya sakramenti ambazo padri huwa anaziadhimisha, yeye ni mwadhimishaji tu. Anayeondoa dhambi na kusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Yesu ndio anayeondolea watu dhambi kwa sababu ndiye Mungu. Padri yuko pale kutekeleza lile jukumu kwa niaba ya Yesu. Na hata anapomwambia mtu na kuondolea dhambi, ni Yesu mwenyewe ndio anayeondoa, sio padri. Ni kweli padri anamsaidia mtu kuweza kukutana na Yesu anayesamehe dhambi katika sakramenti ya kitubio, lakini katika kufanya shughuli, na tunaelewa ni kweli. Kwa mfano unaweza ukawa jaji, hakimu, tunaambiwa hizo shughuli tusizifanye. Hizo ni kazi ambazo zimekatazwa katika maisha ya padri. Kwa sababu gani? Unakuwa mahakamani, muumini huyu huyu anataka aje ungame, muumini huyu huyu anategemea katika kutofautiana na mwenzake ufanye hukumu juu ya kesi yao, na huenda katika swala lile lile alishalihusisha kwenye maungamo. Katika siri za maungamo pale unaambiwa padri usifanye shughuli zinaitwa shughuli ambazo si za kuendana na upadri, na hizo kazi zimebainishwa ambazo tumesema kufanya kwa niaba ya serikali. Usifanye kazi za kutekeleza majukumu ya kimahakama wakati wewe unashughulikia mahakama ya kiroho, unashughulikia mahakama ya roho ya mtu. Usihangaike na usishughulike na mahakama ya masuala ya nje, kwa sababu unaweza kukuta ukweli wa kimungu na ukweli wa kisheria vinapingana.
Kwa maana hiyo padri ambaye yuko katika upande huo basi haruhusiwi kuungamisha au kumpa mtu huduma hii ya kiroho ya sakramenti ya upatanisho.
Hapana, padri kama yuko kwenye upadri haruhusiwi kabisa kuwa hakimu, haruhusiwi kabisa kuwa jaji, kama anataka kuendelea na kufanya kazi za kipadri. Akitaka kuwa hakimu, akitaka kuwa jaji, ataombwa aache shughuli za kipadri.
Sasa kwa mfano sasa we sawa Father.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ni maamuzi yake.
Sasa anapovaa hizi sare za jeshi haiwezi kuwaletea waumini hofu labda kwamba padri huyu inaonekana amevaa nguo za kijeshi leo na kesho kutwa huyu huyu ndo anaweza kuja kuniungamisha.
Kuvaa uniform kama padri atakuwa kule yuko kwenye shughuli za kutoa huduma za kiroho kwa wanajeshi, kuvaa uniform haiwezi kumfanya mtu, kwa sababu kwa Wakatoliki wanajua kuna mapadri ambao ni walezi wa kiroho wa maaskari na wale wanavaa uniform, na padri hawezi kuogopa, kama vile mwanafunzi hawezi kumwogopa padri mwalimu, sababu anajua huyu ni padri mwalimu, anafanya kazi ya walimu, lakini ana miko yake ya kikazi anapokwenda kanisani na anapokuwa darasani, ana miko yake ya kipadri ambayo anaizingatia muda wote. Na hata anapokuwa padri kati ya majeshi, hata akivaa uniform, unaangalia pale yuko kwenye shughuli gani? Yuko kwenye shughuli za kiroho za wanajeshi, mahitaji ya kiroho ya wanajeshi ambayo haimzuii yeye kutoa huduma za kiroho kwa watu ambao si wanajeshi. Haina maana ukiwa unatoa huduma za kiroho kwa wanajeshi unazuiwa kutoa huduma za kiroho kwa raia wa kawaida. Hapana.
Shukran Father kwa ufafanuzi huo ambao umeweza kuleta maana halisi ya padre katika jamii lakini pia katika kanisa. Tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nini ambacho tunaweza kujivunia kama kanisa?
Kama Kanisa Katoliki tunajivunia kwamba tuna nchi nzuri iliyojikomboa kwa kuheshimu utu wa mtu, imejikomboa kwa njia ya amani. Ni mfano mzuri wa kuonesha watu kwamba kujitawala ni kusikilizana, ni kujitetea, ni kujieleza na ni kuhakikisha kwamba makundi mbalimbali ya kisiasa yanaenda pamoja. Hili tunapaswa kujivunia na pamoja. Pili ni kuona kwamba viongozi wa kisiasa wanapolelewa vizuri udogoni katika elimu za mwanzo, chekechea, shule ya msingi, sekondari na hata baadaye labda kwenye vyuo, Watakuja kuwa viongozi wazuri sana wa kuifanya nchi idumishe tunu zake. Tumewapata viongozi ambao walipita katika mashule yetu ya kanisa wakalelewa vizuri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Magufuli. Hao kwa namna moja nyingine sisi kama Kanisa Katoliki walipita katika shule zetu, wakalelewa wakiwa wadogo, na walipokuwa kuna tunu ambazo wameziendeleza za amani na kupenda njia za amani katika kutawala wananchi. Na hivi kwa asilimia kubwa tungesema wamejitahidi kuwa mashuhuda wa tunu zetu za Kanisa Katoliki pale walipopitia mikononi mwetu. Lakini pia ushirikiano mzuri kati ya serikali na kanisa. Hapo mwanzo wakati wa ukoloni, Kanisa Katoliki na makanisa mengine ndio yalikuwa yanatoa huduma kwa kiwango kikubwa sana cha mahospitali na mashule. Na mpaka sasa tunapojivunia ushirikiano huu, Kanisa Katoliki lina hospitali zaidi ya hospitali na dispensary zaidi ya 500. Alafu lina mashule mengi, pamoja na kwamba mwaka 68 69 shule zetu zilitaifishwa, lakini baadaye miaka ya 90 tumeanza upya kujenga zingine. Lakini yote ilikuwa katika kujenga nchi, na tunachoshukuru ni kwamba uhusiano mkubwa upo kati ya serikali na kanisa katika kuwatumikia Watanzania. Hili ndio tunajivunia. Nia ni kumtumikia Mtanzania, na tuna imani serikali kuendelea kulipa kanisa fursa ya kuwa karibu na wamaskini na wanyonge, na serikali kuendelea kuliwezesha kanisa liwafikie watu, kwa kweli litaleta maendeleo makubwa sana kwa nchi. Na hivi tunafurahi kwamba nchi yetu ina masikilizano, ina mazungumzano kati ya serikali na kanisa. Kunapokuwa na changamoto tunakutana, tunaongea, tunaweka mikakati mizuri ya kumtumikia mwanadamu hapa Tanzania. Lakini pia nchi yetu tunajivunia amani na utulivu ambao vile vile ni tunda la haki. Na tunataka kuona Tanzania ambayo sasa ina miaka 60 katika mfumo wa vyama vingi, tunataka kuona ule utulivu wa vyama vya siasa. Tungependa kuona wanasiasa wote wakifuata sheria na taratibu, wafurahie uhuru wao wa kisiasa.
Asante sana Padre Charles Kitima na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania kwa muda wako ambao umeweza kutoa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayohusiana na watumishi katika Kanisa Katoliki, nikimaanisha makuhani, mapadre wanaofanya kazi ya kulihudumia kanisa, lakini pia wakiwa wanafanya kazi za kuihudumia jamii katika fani mbalimbali ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Asante sana, nashukuru kwa kutafuta ufafanuzi juu ya swala muhimu kabisa linalohusu watu wanaoishi katika mwongozo wa Kanisa Katoliki. Tusema watu kwa sababu sisi tuna Wakristo wa Katoliki na watu wengine wanapenda pia kufuata taratibu za Kikatoliki, kwa sababu miongozo inayohusu taratibu zinazoleta mafao kwa jamii zinawagusa watu wote.
Naamini mtazamaji wa TBC Online ambaye unatufuatilia kupitia kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram na YouTube, yapo mengi ambayo umejifunza kupitia mahojiano haya, na kusiendelea kufuatilia kurasa zetu za TBC Online, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online, kwani yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu. Jina langu ni Emmanuel Samuel, mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.